Rais Samia ameonyesha mfano katika kipindi hiki cha awamu ya sita, na tumeanza kipindi chake cha pili cha urais. Yeye amewaambia Watanzania katika kipindi hiki anachotaka ni kazi na utu ili tusonge mbele. Na sisi wote wasaidizi wake lazima tutembee kwenye nyendo anazotembea Dr. Samia za kazi na utu na kuhakikisha taifa linasonga mbele. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja, lengo kubwa ni kuja kukagua hili daraja, na ujio wangu umekuja kuwapa matumaini, sio matumaini yale hewa, ni matumaini kwamba daraja hili linaenda kujengwa. Mama Samia ametupatia fedha milioni 960 na laki 2 kwa ajili ya ujenzi wa daraja hili. Sitaki kuwavuruga wataalamu walioeleza, lakini mimi naomba nitoe maelekezo. Maelekezo ambayo nitataka utekelezaji wake uanze mara moja. Kwa kuwa mkandarasi na meneja wa TARURA wamenihakikishia kwamba kila kitu kiko sawa. Michoro ya mtaalamu mwelekezi iko sawa. Mkandarasi yuko tayari na site iko hapa iko tayari. Nikuelekeze meneja wa TARURA tarehe 27, maana tunashinda kesho sikukuu ya Christmas, tunawapa siku ya mapumziko ya tarehe 26, tarehe 27 mkandarasi alete mitambo aanze kujenga daraja hili. Kimsingi tumekubaliana na meneja wa TARURA na kimsingi mkandarasi tunaomba hiyo tarehe 27 leta vifaa hapa, wananchi hawa waanze sasa kuona na waanze kuhesabu ile miezi 6 mliosema. Maana yake hiyo miezi 6 ni kweli tunakubaliana daraja hili ni kubwa, yanajengwa madaraja matatu. Madaraja matatu ndani ya eneo hili kubwa. Kwa hiyo wataanza kuhesabu hapo mitambo, na naomba sana tusije tukaweka mitambo alafu tukapotea. Na mimi umeniambia mmeomba advance payment, hizo naenda kuzishughulikia, na mkandarasi nikuhakikishie, kwa sababu fedha hizo sio za kutafuta. Mheshimiwa Rais amepambana tukapata fedha kwa ufadhili wa Benki ya Dunia, na Benki ya Dunia wametoa fedha hizo, zipo kwako wewe. Tunachotaka fanya kazi, na ukifanya kazi certificate zako hazitakwama, utalipwa kwa wakati. Tunachotaka wananchi hawa daraja lao lipatikane, waweze kupata huduma.